Asante sana ndugu mtangazaji. Mi naitwa Dr. Patrice NTAWIGIRA, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Rwanda. Kazi yangu ya kawaida ni kufundisha na kufanya utafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Kuhusu mpango huu wa kubadilishana wadau wa Kiswahili, nimekuja huku Chuo Huria cha Tanzania kuwasaidia nao wanisaidie. Hapa ninajishughulisha na mambo muhimu manne. Jambo la kwanza ni kusahihisha mitihani ya somo la sintaksi ya Kiswahili. Nimesahihisha karatasi 300. Baada ya hapo nisaidia kuboresha somo hilo la sintaksia kwa kuongeza nadharia mpya ili somo hilo liwe bora zaidi. Kitu kingine, jambo la pili ambalo najishughulisha nalo hapa ni kujizoeza na mtandao wa Moodle ambao unatumiwa na walimu wa Chuo Kikuu Huria kwa kufundishia Kiswahili. Mkuu wa idara na mkuu wa unit ya Kiswahili walinisaidia sana kwa kunionyesha namna ya kutumia mtandao huo. Jambo lingine la tatu muhimu ni kuwasaidia wanafunzi wa uzamifu, wanafunzi wa PhD wanaojiandaa kuwasilisha tasnifu zao. Hao wanafunzi wananipa kazi zao na wapa ushauri na waonyesha namna ya kunyosha zaidi, ya kuweka vizuri kazi zao kabla ya wasilisho la mwisho. Jambo lingine ambalo ni muhimu kwangu nalofanya hapa ni kupata maoni kwa wenzangu, maoni yanayohusu mada yangu ya utafiti ambao ni mchango wa lugha ya Kiswahili kwa utangamano endelevu wa nchi ya Rwanda katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Naandaa makala, naandaa pepa kuhusu mada hiyo, kusema kwamba baada ya kazi za kiofisi naongea na wadau wenzangu wananisaidia kuboresha mada yangu hiyo. Kuhusu faida ya mpango huu, naweza kusema kwamba ina faida kubwa sana. Kusema kwamba mimi nimepata faida kubwa mbili. Faida ya kwanza ni kupata maoni, kupata mawazo mapya kutoka kwa wenzangu wa Kiswahili kuhusu mada hiyo niliyotaja. Jambo la pili, nimepata uzoefu wa kutumia Moodle system. Huo uzoefu utasaidia walimu wenzangu wa Kiswahili kutumia hiyo system. Kuhusu hali ya Kiswahili nchini Rwanda, naweza kusema kwamba sasa hivi Wanyarwanda wote tumekizoea Kiswahili kama lugha rasmi mpya, na kama mnavyojua, ili kuboresha matumizi ya Kiswahili na lugha hiyo ya Kiswahili katika jamii ya Kinyarwanda, serikali ya Rwanda imeamua kupitia njia ya shule ili Kiswahili kiwe bora, Kiswahili kiimarike katika jamii ya Wanyarwanda. Kiswahili kinafundishwa katika shule za sekondari, zile za public na private. Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu public na vya kujitegemea. Katika Chuo Kikuu cha Rwanda, idara ya lugha na sayansi za jamii, kuna unit ya Kiswahili ambayo inafundisha Kiswahili kutoka mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu. Kwenye kitivo cha elimu, Kiswahili kinapatikana katika mikondo kama mitatu. Kuna English Kiswahili with Education, kuna English Kuna Kifaransa Kiswahili with Education, kuna Kinyarwanda Kiswahili with Education. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana katika kukuza lugha ya Kiswahili katika jamii ya Kinyarwanda ni kuanzishwa kwa programu mpya ya uzamili wa Kiswahili. Programu hiyo inaanza mwezi wa 9. Jambo lingine ni kusema kwamba kuna vyombo vingi vya habari vinavyotumia lugha ya Kiswahili. Kuna vipindi mbalimbali vya Kiswahili vinavyopatikana katika redio na television tofauti nchini Rwanda. Viongozi wa Kinyarwanda sasa hivi wanaanza kutumia Kiswahili katika hotuba zao. Wafanyakazi kutoka wizara tofauti katika mashirika tofauti wanakuja wanatuomba tuwafundishe lugha ya Kiswahili. Ni kusema kwamba Kiswahili nchini Rwanda sasa hivi kinavuma. Ni kusema kwamba bidii za kutumia Kiswahili nchini Rwanda zinapanda kila siku. Kuhusu swali la uhusiano, kama umekuwa uhusiano mwema na watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kusema kwamba umekuwa sana. Hapa wana walimu wenzangu tumekubaliana kwamba watakuja mwakani nchini Rwanda, nao waone namna tunavyofundisha Kiswahili, nao watusaidie. Kusema kwamba tutakuwa na miradi kuhusu lugha ya Kiswahili kati ya University of Rwanda na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ninachotarajia kupata baada ya kumaliza kazi yangu hii ni kusema kwamba ni kupata uzoefu kuhusu namna wenzetu wa Tanzania wanavyofundisha Kiswahili. Uzoefu huo utatusaidia kuboresha ufundishaji wetu nchini Rwanda. Maoni yangu na mapendekezo yangu kuhusu mpango huu ni haya yafuatayo. Kwanza, najua mpango huu umelenga nini? Umelenga kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili ili Kiswahili kitusaidie kukua kiuchumi, kielimu na kuwa utangamano endelevu katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Lakini ili tufikie lengo letu, ningependa mambo yafuatayo yaboreshwe. Napendekeza kwanza walimu sisi tuwe tunaenda kwenye mpangilio huu wakati wa masomo, sio wakati wa likizo. Jambo la tatu, napendekeza kwamba tukimaliza kazi yetu katika mpango huu, tuwe tunapewa nafasi ya kwenda kuwasilisha huko makao makuu ya Kakama. Tuwasilishe, kwa mfano mimi niwaambie wenzangu mambo mazuri niliyopata hapa Open University, mwingine kutoka sehemu nyingine naye aniambie aliyoyapata. Ningependa tupewe fursa hiyo. Jambo lingine ninalopendekeza ni kusema kwamba tumepata matatizo mwanzoni. Napendekeza kwanza mwaka ujao mpango huu wanaohusika wawe wanaandaa namna ya kuwawezesha wadau mapema. Ni kusema kwamba mdau kabla hajatoka nchini kwake awe amepata ile hela ya kumwezesha. Kabla ya kumaliza mahojiano haya, ningependa nimshukuru sana katibu mtendaji wa Kakama. Alijituma sana, alijitahidi kuwasiliana na kila mdau na kumwezesha, ingawa kulikuwa na matatizo mengi, lakini Matatizo hayo yote hayakutuzuia kufanya kazi yetu katika mpangilio hiyo. Namshukuru sana sana katibu mtendaji wa Kakama. Asante sana ndugu mtangazaji.